Irwanda250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity.
Irwanda250, the voice of truth.
Ushobora kwibaza ngo iyo operasiyo ni iyihe?
Occasion faisant le larron, le coordonnateur adjoint de l'AFC M23 et chef d'état-major de l'ARC a réarmé le moral, l'éthique des lauréats pour la responsabilité et qui les attend. Le général-major Sultani Makenga est revenu sur l'histoire sombre que notre pays a traversée depuis 1990. La guerre interethnique, le pillage, la mauvaise gestion du régime de Kinshasa. Voilà pourquoi l'AFC M23 s'est lancée dans cette lutte en vue de reconstruire notre pays et donner la dignité aux Congolais, a-t-il martelé.
Uongozi wa chama uliamua kuitisha viongozi wa chini ambao wanakuwa kwa vijiji huko ili mkuje mjue kwa nini chama kinapigana, mjue kwa nini tumekamata silaha na kusimama ili tulete mabadiliko kwa nchi yetu, ili tukomboe nchi yetu, tukomboe Wakongomani. Ndio maana tulisema nyinyi viongozi mkiwa mnakuja hapa na mnaelewa na population itaelewa, sio hivyo? Ndio. Na mengi mmeipata hapa, mmejifunza mambo mengi sana, na naamini mmepata sasa package ya kupatia raia wenu, watu ambao mnasimamia, watu ambao mnaongoza, ili nao waelewe kwa nini chama kinapigana, si ndio hivyo? Ndio. Nasema situation ambayo nchi yetu inaishi ndani, mnaifurahia? Hapana. Hiyo ndio maana tumesimama na kuipiganisha hii uongozi ambayo ipo, uongozi mbaya, uongozi ambayo iko responsible, ili tuwe na nchi bora, tuwe na uongozi bora. Na hiyo kazi imeanza na itaendelea. Mwanipata vizuri? Ndio. Kitu ambacho nataka kuelezea ni kuwapatia garanti kwamba hatarudi nyuma hata siku moja. Ndio. Kuna kuwa rumors, kuna kuwa rumeurs nyingi kutoka Kinshasa, kutoka kwa adui, akisema asubuhi au jioni tutakuwa tumetoweka, tumeenda sijui wapi, Rwanda, Uganda, sijui wapi. Si ndio hivyo? Ndio. Si mnaisikiaka? Ndio. Hiyo haitakuwepo.
Il a appelé ses autorités de base à s'approcher de la population en collaborant avec l'armée et le service de sécurité.
Shida ziko kwa nchi yetu na lazima zitatulike. Na hizi zitatulike ni kutoa woga. Ni kutoa woga. Mkitoa woga, mnasupport chama, nchi yetu itakombolewa. Mabadiliko ya kweli yatakuwepo. Tuwe na uongozi bora, uongozi wa wananchi, uongozi ambao unapenda wananchi, uongozi ambao unapenda nchi. Tuwe na jeshi nzuri, jeshi la wananchi, jeshi la wananchi, sio jeshi hilo ambalo raia naona nakimbia. Hapana. Na mkileta nguvu, hivi vikundi vyote ambavyo viko hapo, wamoja watakuja, watarudi, watatoka msituni wakuje wajiripoti, wengine watakimbia, hapo mtapata amani. Na kesho kesho yake hiyo ngozi mbaya ambayo ipo mtakuwa tena muisikie na mtaheshimika, yani mmecontribute ili kukomboa nchi yenu. Mwanipata vizuri? Ndio. Mwanipata vizuri? Ndio. So oga ishe, mwende mjongelee askari wetu, mwe karibu nao, mwapatie habari. Akiwa afanya makosa, elezea kiongozi wake, elezea uongozi wa administration upo, mwache kuogopa, mwe karibu nao. Mwache kuogopa. Hao wote kama hawasikie, hao commanders ambao uko huko kama hawasikie, hao administrateur na wengine wengine hawasikie, muite gouverneur, mumuelezee hapa kuna shida. Hao wote kadazi wetu, hao wote askari wetu, nao ni binadamu. Walipata vizuri? Ndio. Muwe karibu nao, mwapatie habari, msaidiane nao, mtoe oga. Mwajongelee, ni ndugu zenu, ni wenzenu, ni watoto wenu, wamekuja juu yenu na wako hapa juu yenu. Si ndio hivyo? Ndio. Siko imeze? Ndio. Mko tayari kufanya hivyo? Ndio. Mko tayari? Ndio. So mwende huko, mambo ya ukabila mwende muitupe, muizike. Hiyo ni shida kubwa, ndio adui wa kwanza ambao tunaye, Na ndiyo shida imetusukuma kufika kwa tunafika leo. Nyinyi kama viongozi muhakikishe kama hiyo mambo ya ukabila, tribalism, mmeizika mbali.
C'est en ces termes clairs du général-major Sultani Makenga que la formation de l'unité dénommée Unitec 001 Uongozi Bora a été clôturée. Désormais, ils viennent d'allonger la liste des milliers et des milliers de cadres formés du mouvement révolutionnaire AFC M23.
Ina nguvu sana. Ina nguvu sana. Ina nguvu sana. Ina nguvu sana. Ina nguvu sana.
Ils sont au total 395 cadres politico-administratifs de base du mouvement révolutionnaire AFC M23 qui viennent de boucler la formation idéologique pendant 6 jours. La cérémonie clôturant celle-ci a eu lieu jeudi 23 avril 2026 au centre de formation de Kanombe en territoire de Rutshuru au Nord Kivu. Le chef d'état-major de l'armée révolutionnaire congolaise, le général-major Sultani Makenga, aux côtés de qui se trouvait le secrétaire exécutif Benjamin Mbonimpa et le gouverneur de Nord-Kivu, Bahati Musanga Erasto, a rehaussé de sa présence cette cérémonie ponctuée par des slogans et chants révolutionnaires de l'AFC M23. Désiré Rukomera a circonscrit les pourquoi de cette formation idéologique en faveur de cadres politico-administratifs de base. Ces derniers viennent d'être outillés avec l'idéologie du changement que prône l'AFC M23, la paix, l'unité, la réconciliation, la bonne gouvernance, l'organisation administrative de notre pays, l'histoire de conflits qui ont déchiré la société congolaise, pour ne citer que cela.
Tumeongelea mambo kuhusu usalama, kuhusu mshikamano wa kijamii ama cohésion sociale, kuhusu réconciliation na hasa hasa kuhusu uongozi bora. Tumeongelea jukumu za viongozi wa ngazi za chini kiutawala katika kurejesha amani na pia maendeleo. Tumeongelea leadership, tumeongelea jukumu ya wanawake katika mapinduzi, tumeongelea jukumu ya vijana katika mapinduzi.
La représentante des cadres formés exprime ici leur satisfaction de la formation acquise et promet de la mettre en application pour l'intérêt de nos populations, a-t-elle rassuré.
Shukrani pia kwa viongozi wakuu wote wa chama AFC M23, wa kisiasa kama vile wa kijeshi, kwa kutoa vyote vinavyostahili, vivres, matériel na mafunzo. Viongozi waheshimiwa, kwa kifupi, tumezirika kufunzwa masomo ya kijeshi na ya kisiasa mengi sana, mkiwamo yafuatao: utangulizi wa mabadiliko ama introduction, historia ya migogoro katika nchi yetu, uongozi wetu waheshimiwa. Kwa muda wote wa mafunzo yetu tumezingatia uongozi bora itakayosaidiwa kwa faida ya raia ambao tunawaongoza. Tumejulishwa pia sababu kubwa za msingi ya révolution, nasi tunawahakikishia kama tuna détermination, constance, engagement na discipline vyetu ili kutimiza lengo la chama ya kurudisha heshima ya Mkongomani na ya Kongo nzima katika sifa za mataifa mengine. Pia tunajiengager kujenga upya amani, maendeleo na kuishi kwa pamoja na wakaaji wetu pasipo ukabila na kuwahimiza tena katika kazi zote.
Le gouverneur du Nord-Kivu, Bahati Musanga Erasto, qui a eu à dispenser le cours de l'unité du vivre ensemble, a exhorté le cadre de base au changement.
Nawaza jana tuliongelea vitu vya mingi sana, hatutavirudilia ndani. Leo ni kuwashukuru na kuwaambia vitu vyenye tulizungumza jana, mwende muvitekeleze.
Mwende mupendane, mwende mudénonce vibaya, mujongelee jeshi yetu, mujongelee service zetu za sécurité kwenye kuko aba babandi bambiteze bari babandi bote benye bako kule na FDLR, muambie jeshi yetu, mubapatie habari. Mujongelee population ibapende. Juu hamutapata habari na population haibapende. Juu population ibapende ni kuacha tracasserie. Malgré muko bashefu. Jana nilibasimamisha nikabauliza, mniambie shefu wa Butare. Shefu wa Butare alikuwa anakula mbuzi za watu na makuku. Na ni shefu. Sasa shefu wa vile population inaweza mpatia habari? Hapana. Na nyie mnatoka hapa kwa masomo, mubadilike, mwende mufundishe upendo, mujongee jeshi yetu, mujongee service zetu za sécurité, mubapatie habari kwa wakati. Vingine vyote mkivifanya sawa jinsi tuliongea jana, tutafika mbali. Mimi sina mengi ya kuwaelezea, ninawatakia kurudia mzuri na mfanye kazi sawa jinsi tulipatana jana. Asante.
Occasion faisant le larron, le coordonnateur adjoint de l'AFC M23 et chef d'état-major de l'ARC a réarmé le moral, l'éthique des lauréats pour la responsabilité qui les attend. Le général-major Sultani Makenga est revenu sur l'histoire sombre que notre pays a traversée depuis 1990. La guerre interethnique, le pillage, la mauvaise gestion du régime de Kinshasa. Voilà pourquoi l'AFC M23 s'est lancée dans cette lutte en vue de reconstruire notre pays et donner la dignité aux Congolais, a-t-il martelé.
Uongozi wa chama uliamua kuitisha viongozi wa chini ambao wanakuwa kwa vijiji huko ili mkuje mjue kwa nini chama kinapigana, mjue kwa nini tumekamata silaha na kusimama ili tulete mabadiliko kwa nchi yetu, ili tukomboe nchi yetu, tukomboe Wakongomani. Ndio maana tulisema nyinyi viongozi mkiwa mnakuja hapa na mnaelewa na population itaelewa, sio hivyo? Ndio. Na mengi mmeipata hapa, mmejifunza mambo mengi sana, na naamini mmepata sasa package ya kupatia raia wenu, watu ambao mnasimamia, watu ambao mnaongoza, ili nao waelewe kwa nini chama kinapigana, si ndio hivyo? Ndio. Nasema situation ambayo nchi yetu inaishi ndani, mnaifurahia? Hapana. Hiyo ndio maana tumesimama na kuipiganisha hii uongozi ambayo ipo, uongozi mbaya, uongozi ambayo iko responsible, ili tuwe na nchi bora, tuwe na uongozi bora. Na hiyo kazi imeanza na itaendelea. Mwanipata vizuri? Ndio. Kitu ambacho nataka kuelezea ni kuwapatia garanti kwamba hatarudi nyuma hata siku moja. Ndio. Kuna kuwa rumors, kuna kuwa rumeur nyingi kutoka Kinshasa, kutoka kwa adui, akisema asubuhi au jioni tutakuwa tumetoweka, tumeenda sijui wapi, Rwanda, Uganda, sijui wapi. Si ndio hivyo? Ndio. Si mnaisikiaka? Ndio. Hiyo haitakuwepo.
Il a appelé ses autorités de base à s'approcher de la population en collaborant avec l'armée et le service de sécurité.
Shida ziko kwa nchi yetu na lazima zitatulike. Na hizi zitatulike ni kutoa woga. Ni kutoa woga. Mkitoa woga, mnasupport chama, nchi yetu itakombolewa. Mabadiliko ya kweli yatakuwepo. Tuwe na uongozi bora, uongozi wa wananchi, uongozi ambao unapenda wananchi, uongozi ambao unapenda nchi. Tuwe na jeshi nzuri, jeshi la wananchi, jeshi la wananchi, sio jeshi hilo ambalo raia naona nakimbia. Hapana. Na mkileta nguvu, hivyo vikundi vyote ambavyo viko hapo, wamoja watakuja, watarudi, watatoka msituni wakuje wajiripoti, wengine watakimbia, hapo mtapata amani. Na kesho kesho yake hiyo uongozi mbaya ambayo ipo mtakuwa tena muisikie na mtaheshimika, yani mmecontribute ili kukomboa nchi yenu. Mwanipata vizuri? Ndio. Mwanipata vizuri? Ndio. So oga ishe, mwende mjongelee askari wetu, mwe karibu nao, mwapatie habari. Akiwa afanya makosa, elezea kiongozi wake, elezea uongozi wa administration upo, mwache kuogopa, mkae karibu nao. Mwache kuogopa.
Hao wote kama hawasikie, hao commanders ambao wako huko kama hawasikie, hao administrateur na wengine wengine hawasikie, muite gouverneur, mumuelezee hapa kuna shida. Hao wote cadres wetu, hao wote askari wetu, nao ni binadamu. Wanipata vizuri? Ndio. Muwe karibu nao, mwapatie habari, msaidiane nao, mtoe woga. Mwajongelee, ni ndugu zenu, ni wenzenu, ni watoto wenu, wamekuja juu yenu na wako hapa juu yenu. Si ndio hivyo? Ndio. Siko imeze? Ndio. Mko tayari kufanya hivyo? Ndio. Mko tayari? Ndio. So mwende huko, mambo ya ukabila mwende muitupe, muizike. Hiyo ni shida kubwa, ndio adui wa kwanza ambao tunaye, na ndio shida imetusukuma kufika kwa tunafika leo. Nyinyi kama viongozi muhakikishe kama hiyo mambo ya ukabila, tribalism, mmeizika mbali.
C'est en ces termes clairs du général-major Sultani Makenga que la formation de l'unité dénommée Unitec 001, Uongozi Bora, a été clôturée. Désormais, ils viennent d'allonger la liste des milliers et des milliers de cadres formés du mouvement révolutionnaire AFC M23.
Irwanda250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity.
Irwanda250, the voice of truth.
Ushobora kwibaza ngo iyo operasiyo ni iyihe?